Kwa hiyo itumieni elimu mliyoipata kuboresha maisha yenu na ya wale wanaozunguka, hasa katika kuondoa umaskini. Hii ikiwemo matumizi ya teknolojia. Tumieni teknolojia kwa manufaa yenu, kuongezea kipato, na sio teknolojia kama njia ya kutukana au kukashifu wengine au kutuma picha zisizo na maadili. Jitahidini muitumie teknolojia kwa manufaa yenu. Tatu, kuweni wabunifu. Elimu mliyopata ili iwe na thamani stahili, ni lazima muongeze ubunifu. Kwa vijana wengi mnasema mjiongeze. Serikali ya awamu ya tano katika miaka 5 ijayo imepanga kutengeneza ajira zipatazo au zisizopungua milioni 8. Sasa cheti peke yake hakikusaidii ili uweze kupata hizo ajira. Na hizo ajira zote sio kama zitakuwa serikalini. Kutawekwa mazingira wezeshi yatakayoweza kutengeneza ajira hiyo. Sasa usipokuwa mbunifu, you will never get an access to it. Kwa hiyo jamani, jifunzeni, igeni ili mwende na dunia inavyotaka. Ubunifu ni kitu muhimu zaidi.
Miongoni mwa mikakati ambayo tunayo ni kukipanua chuo, kwa sababu mwelekeo unavyoonyesha ni kwamba sasa hivi mahitaji yanakuwa ni makubwa, hivyo inabidi tuendane na wakati, lakini pia hiyo kwetu tunaiona ni changamoto, kwa maana ya kwamba tujipange vizuri ili tuweze kutoa mafunzo, tuweze kutoa kozi mbalimbali za kitaaluma ndani ya diplomasia ili ziendane na mahitaji ya sasa hivi na yajao. Najua kwamba kuna changamoto za maeneo, lakini hata hivyo kwa kutumia chuo chetu na serikali tunapata msaada mbalimbali, kwa maana ya kwamba tuko kwenye upanuzi wa chuo ili tuweze kuchukua wanafunzi wa kutosha, lakini bila ya kushusha viwango vya chuo, kwa sababu bila ya diplomasia ya uchumi hatuwezi kwenda. Sasa hivi tuko kwenye diplomasia ya uchumi, na ukizingatia juhudi za serikali ya awamu ya tano sasa hivi ni imejikita pamoja na mambo mengine kwenye kuimarisha uchumi wetu, na katika uchumi huo sisi watu wa diplomasia tunaingia hapo, kwa sababu sio tu wawekezaji watatoka ndani ya nchi, lakini pia watatoka na nje ya nchi. Kwa hiyo ni vyema tukawa tuna uelewa wa pamoja wa Tanzania katika ngazi mbalimbali ili kuweza kuwatumia ipasavyo wawekezaji, watufaidishe kwenye uchumi, wao wapate, lakini na sisi tupate. Kwa hiyo diplomasia ambayo tunaisisitiza katika nyanja za siku hizi ni diplomasia ya uchumi. Tuone ni kwa kiwango gani diplomasia ya uchumi inachangia katika kuimarisha uchumi wetu na kuongeza pato la taifa. Kwa hiyo hakuna ubishi kwamba tunaihitaji diplomasia ya uchumi katika kujiweka sawa na kuona kwamba Tanzania hatui wasindikizaji, bali tunakuwa washiriki katika diplomasia hii ambayo si tu ndani ya nchi yetu bali katika ulimwengu mzima.
Naitwa Happiness Lema. Nimehitimu leo shahada ya diplomasia, yani mahusiano ya kimataifa na diplomasia. Nina furaha kwa kuhitimu. Lakini pia kama ambavyo nchi yangu ina historia ya kuwa nchi ambayo ina kiini cha amani na imesaidia nchi nyingi katika kufanikisha kuwa na amani na kulinda amani yao, nami naweza nikaiahidi nchi yangu, wananchi na serikali kwa ujumla kwamba hata nitakaporudi mtaani, nitakapoendeleza maisha yangu mengine kila siku, nitahakikisha kwamba elimu ya diplomasia niliyoipata inaisaidia jamii yetu kuanzia ngazi za chini kabisa kuishi katika amani na utulivu na kuhakikisha kwamba Tanzania tunaendelea kuwa nchi ambayo ni mfano kwa nchi nyingine.